Tulikuwa tumekosanako tu kidogo kwa nyumba, ilikuwa saa 1,
Ulikuwa umekosana na mzee. Mm.
alafu bwanangu akanichapa. After kunichapa nikaanza kupishana na yeye pia.
Mhm.
Mama yake akaingilia, akaona mi nitapiga mtoto wake nimuumize, na nilikuwa na mimba ya miezi 7.
Ah. Mhm.
Akachukua mwiko akanichapa, nikainama ikapita, ndo akanichapa sasa kofi, ndo nikaona hao wataniumiza, nikaamua pia mi kumchapa.
Mhm. Mm.
Hapo sasa vile nilimchapa nikamfuata hadi kwake pia, tukapigania huko kwake, tukajifungia kwa nyumba.
Ukamfukuza mpaka kwake.
Nikajifungia kwa nyumba yake.
Mukafunga nyumba sasa mnapigana huko kwa nyumba yake.
Eh, nyumba ni ya baba mkwe.
Ehe. Mm.
Hapo ndo tukakosananga hivyo.
Lakini si ulisema ulimkimbiza.
Anthony.
Oyo.
Hey. Hey.
Gosh, wewe.
Hey. Eh? Anthony. Alafu unasema ati ulichukua tu Eva ati kwa mambo ya chakula tu, mambo ya chakula. Anthony.
Chakula mpaka kwa mkasa asainishe. Chakula mpaka kwa mzee wa mtaa.
Hey. Hii kesi sasa imekuwa ngumu, mimi sijui nitasaidia namna gani. Kwa hivyo yes Anthony, niambie.
Gidi. Gidi. We Gidi.
Niambie.
Hiyo kitu si ati nilichukua huyo rafiki yake ati kwa sababu sikulangi.
Eh.
Kweli hakuna vile ningeweza kukaa peke yangu na ili hali naenda kazi nikirudi ndafanya hiyo shughuli saa ngapi, ndavua manguo saa ngapi?
Si ni sawa tu
Lakini kwani
Hata kama wewe ni Gidi, hata kama ni wewe, you are a man.
uliamua tu itoshe hivyo.
Wewe ni mwanaume Gidi.
Ona Gidi.
Acha nikwambie.